Ni saa 4 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote ulipo mpenzi msikilizaji, karibu katika muhtasari ya awamu ya saa 4. Jina langu ni Collins Imito. Wakazi wa kata ndogo ya Okatikok eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, wanaelezea kukabiliwa na masaibu ya kunguni ambao wanawakosesha amani, kuathiri afya zao pamoja na kuwanyima uhuru wa kutangamana na watu wengine katika jamii. Kulingana na wakazi hao, jinamizi la kunguni limebisha hodi katika vijiji vyote kwenye kata na kuwakosesha amani. Wanasema kuwa kunguni hao wanasababisha wenyeji hao kukabiliwa na unyanyapaa na kukosa uhuru wa kutangamana na majirani.
Kunguni wamenisumbua sana kwa nyumba. Usiku usingizi hakuna. Ni kujikuna tu kujikuna, ukiasha tu light hivi zimetoroka zote. Ukizimisha light zimetoka. Nimechoma malazi hata karibia kuchoma mattress pia. Kitanda inakaa hivi sasa ni kulala tu chini. Kila kitu unatandika neti, kunguni zinaingia. Neti tumechoma, sasa tunalala bila neti. Umbu pia zinatuuma. Sasa imebidi tulale tu hivyo.
Siku silali usingizi. Kunguni imemaliza mimi. Mejaa kwa malazi. Hata nikioga inasikia tu inaumauma mwili yote. Nikitoa nje nichemshie maji huwezi kukufa. Munisaidie. Mejaa chakula ukikula ushibi, usiku ulali, unasikia tu kitu ukiwakisha taa inajaa tu kwa malazi.
Siku moja nilienda safari kama nimejidunga shuti yangu mzuri sana. Kumbe kunguni kadhaa ziko zimepanda juu ya koti yangu huko juu. Sasa watu wananitunanga tu, mzee iko nini? Mzee iko nini ile? Kumbe ni kunguni. Kunguni haina heshima. Inaweza pata hata kwa nyumba ya MCA iko kunguni.
Aidha, wanasema kuwa tatizo hilo limeathiri pakubwa elimu kwa watoto wao kwa kuwa wanakosa kulala usingizi, hali ambayo inawasababishia kusinzia darasani na kufanya vibaya katika mitihani. Ni hali ambayo imemlazimu naibu chifu wa eneo hilo Bernard Munyoto kwa ushirikiano na maafisa wa nyumba kumi kuanzisha operesheni ya kunyunyuzia dawa ili kukabili hali hiyo.
Kunguni wamekuwa kero katika jamii, katika nyumba. Nikasema pia mimi nifanye ufumbuzi. Ndio nikapata kwamba baada ya kufanya changanya changanya za hizi dawa, nikapata kwamba hii dawa inakuwa very effective. My call to the government of the day through Ministry of Health and National County Government, NGOs, private sectors is to support this initiative ya hygiene campaign ili tuweze kuhakikisha kwamba maboma zetu zote katika eneo hili la Okatekok sublocation inakuwa bed nini inaitwaje, bed bug free.
So tunaomba kama county government ama national government tunaweza asaidia umwami kwa hii dawa. Naona tumejaribu hii dawa angalau tunapata usingizi. Inaua kunguni. Kunguni ukisha zima tu taa ama light, hata kama uko na stima kwako, imeanza kukuuma. Watoto walali. Sasa watoto hata wakienda shule asubuhi unakuta watoto wanasinzia tu kwa madarasa kwa sababu ya kunguni. Hawasomi vizuri.
Huenda idadi ya wanafunzi wa shule za chekechea na ubunge la Kimilili na viunga vyake ikaanza kupungua iwapo serikali ya kaunti ya Bungoma kupitia katika wizara husika ya elimu haitatilia maanani mpango wa uji kwa wanafunzi hao uliokuwa umezinduliwa hivi majuzi katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na habari hiyo kwa kina.
Washikadau wa elimu katika eneo hilo la Kimilili wakiongozwa na Valentine Cherotich na Moses Wanaswa wanahoji kuwa mradi huo wa uji umesaidia idadi ya wanafunzi kuongezeka, basi unapaswa kuendelea bila kuchelewa.
Hapa ni shule ya St. John's Miruri. Kwa majina naitwa Queen Valentine Cherotich, mwalimu mkuu, kwa kutupatia programu ya uji kwa watoto wadogo wa chekechea, kwa sababu baada ya sisi kupata hiyo uji watoto wameanza kuchangamka vizuri kwa darasa na wanakuja shule bila kuchelewa, kwa sababu wanajua ya kwamba kuna kifungua kinywa kwa shule na inawezesha pia wanasoma vizuri na mara nyingi wanakuwa wasikivu na wanaelewa vizuri. So nataka niombe serikali ya kaunti iendelee kutoa uji ili watoto waweze kufurahia, na kando na hiyo pia kuboresha afya yao kwa wale ambao hawawezi wakajikimu kimaisha, kwa wale ambao hawawezi wakapata kiamsha kinywa nyumbani, kwa sababu unajua vidole vyote havitoshani. Kando na hiyo, watoto wengi watakuja shule, kutakuwa na population ya juu, na wazazi ambao wanaogopa kuleta watoto shule kwa sababu pengine hawajakula watawawezesha kuja, na watoto pia watakuwa wanafanya wazazi wawapeleke shule kwa lazima, kwa sababu wanajua uji iko.
Moses Mahanu Wanaswa, Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kimingichi AIC. Ningependa haswa kushukuru kaunti yetu kwa masomo ya wanafunzi. Watoto wameongezeka hadi 175, na ilikuwa vigumu, lakini huu mradi wa uji ulipokuja umeweza kusaidia watoto kuja shuleni pasipo kukosa. Kwa hivyo nashukuru tu kaunti yetu ya Bungoma chini ya uongozi wa gavana wetu Ken Lusaka kwamba aweze kuendelea kufanya kazi hii ili shule zetu na zingine ziweze kunufaika kwa mradi kama huu.
Wawili hao aidha wamewataka wazazi kuhakikisha kuwa wanao wanaenda shuleni bila kukosa kwa manufaa ya kupata elimu bora. Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Shukran Jeremiah Wekesa kwa kina cha taarifa hiyo.
Unasikiliza 89.9 Busia Boda FM.
Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndipo natamatisha muhtasari ya awamu ya saa 4. Awamu ya saa 5 nitarejea na muhtasari zaidi. Mimi ni Collins Imito.
Huo ndio mwisho wa muhtasari wa habari za Busia Boda FM.
Wizara ya Kilimo kaunti ya Bungoma ikishirikiana na serikali kuu kwenye mradi wa kitaifa